Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa msheto. Chakula hichi ni kitamu sana na ni rahisi kutengeneza. Makinikeni nami hadi tamati. Hapa tutahitaji pojo robo kilo, hizi nimeziosha vizuri nikazidondoa nikaziweka kwa masaa mawili. Naona mchele wetu robo kilo pia nimeosha vizuri nikaweka kwa muda nusu saa. Na ni maji yetu lita 1 kwenye jagi. Weka sufuria motoni, tutachukua zile pojo zetu tutazitoa maji, tutazitia kwenye sufuria kwa ajili ya kuzichemsha. Tutazitia kwenye sufuria vizuri, kisha zote kwenye dishi tumemaliza. Baada hapo tutachukua maji jagi moja hilo lita 1, tutamimina hapo ndani, tutaanza kuwasha gesi yetu, tutazichemsha pojo zetu hadi zianze kutoka ubichi kuiva kiasi, yani half cooked. Sasa mpaka hapo zimekauka maji pojo zetu, tuongeze tena maji jagi moja. Sasa pojo zetu zishaiva, nipunguza maji nusu jagi nikaweka kando. Tutachukua ile chumvi yetu, kijiko cha chai tutamimina hapo ndani, tutachukua ule mchele wetu sasa tutaweka juu yake mchele. Hakikisha hapa ukorogi kitu hapa, hapa weka layers mchele juu yake. Pojo chini maki saiva na mchele uwe juu, sababu mchele mbichi haujaiva. Usikoroge, weka tu kwa mkono hivi uweke level. Hufai kuweka mwiko kabisa hapa. Tutamimina yale maji ya pojo ambayo tumepunguza nusu jagi, tutamimina juu ya mchele. Mchele kumbuke ni mbichi, utakaonekana uive. So kila baada ya dakika 2 tutafungua tukiweka maji kidogo kidogo. Tusisahau yake, ukizuba kidogo utateketea. Kwa hivyo tutakuwa tukifungua kila baada ya dakika 2 tukiangalia tuongeza maji. Maji yashakauka, tutafungua. Tutamimina tena yale maji ambayo yamebakia tuliyochemshia pojo tukapunguza kando. Tutafunika tena tuache kwa muda wa dakika 2, tufungue tena tuangalie. Yashakauka tena maji, tutachukua tena maji mengine tuongeze tena kidogo kidogo hivyo hivyo. Hapa usichoke, tutaongeza maji kidogo kidogo, tukifunika, tukifungua hadi wali wetu uive. Tena maji kidogo kidogo tufunike mchele wetu. Ukiwa uko tayari utaona sufuria imejaa imekuja juu mchele wote. Hapa karibu na kuiva mchele wetu, tutatia mara mwisho maji. Tutafunika tena, tutaacha kwa muda wa dakika 2, tutafunua tuangalie kama ushaiva. Hapa ushaiva mchele wetu. Tutachukua mwiko, hatuweki mpaka chini mwiko wetu, katikati kidogo tuangalie maji kama nkauka. Kwa sababu ukiweka mwiko mpaka chini, ukidara chini mwiko utateketea. Baada hapo unaona umekauka, tutachukua ile yetu zito la glasi moja, tutamimina hapo ndani. Hatukorogi pia hapa, tutaacha hivi hivi mchanganyiko wetu pole pole utokote mpaka ili tu likaukie ndani ya wali na hiyo pojo. Sasa baada ya tushakauka tu sasa tuanza kusonga kama vile sima. Tutasonga msheto wetu sasa. Wengine waita mseto, sisi tunaita msheto. Unavyoita bora ueleweke. Wengine waita wali wa pojo. Sasa tuanza kusonga taratibu mdogo mdogo, hakikisha moto wako pia umepunguza moto wa kiasi. Utasonga wale unavyosonga sima, hakikisha wote umechanganyikana na tui vizuri, umekuwa mkavu. Mpaka hapa msheto wetu uko tayari, huu maono wavutia. Waweza kula mwenyewe na sukari na samli safi, ama ukala na mtuzi wa papa ama mtuzi wa samaki upendavyo. Natumai mtapenda mapishi yangu, mtajaribu. Mimi nimeandaa msheto wangu kwa mtuzi wa nazi wa samaki. Mwenyewe utapenda vile utakavyoandaa, kama ni kwa kuku, kwa nyama upendavyo, kwa papa. Asanteni sana kuangalia video yangu. Bye.